Mheshimiwa mgeni rasmi, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya ni taasisi ya serikali ambayo imepewa dhamana ya kutoa huduma bora ya maji safi na usafi wa mazingira kwa wananchi wa jiji letu la Mbeya, lakini pia na mji mdogo wa Mbalizi. Uwezo wa kuzalisha maji wa mamlaka yetu ilikuwa ni lita milioni 38.5 dhidi ya mahitaji halisi ya kipindi hicho ya kiasi cha lita milioni 80 kwa siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangia mwaka 2018 mahitaji ya maji katika eneo la huduma yamezidi kuongezeka kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu, lakini pia na shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutatua changamoto hiyo, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira kupitia katika utekelezwaji wa mikataba ya biashara ya taasisi imeweka jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba changamoto hii inafikia mwisho. Na katika kufanya hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, mamlaka kuanzia mwaka 2018 inatekeleza jumla ya miradi 7 kwa mpigo inayolenga kuhakikisha kwamba changamoto hii sasa ya uhaba wa maji katika maeneo ya huduma yetu inakuwa ni historia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kati ya miradi hiyo 7, miradi mitatu imeisha kamilika, ikiwemo mradi wa Shongo Igare ambao unahudumia wananchi wapatao 85,000 wa mji mdogo wa Mbalizi. Na mradi huu una uwezo wa kuzalisha lita milioni 8 kwa siku na tumeutekeleza kwa takriban shilingi bilioni 3.345. Lakini mradi mwingine ambao umekamilika, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mradi wa Mwashali ambao unazalisha lita milioni 1 na unawahudumia wananchi wapatao 6,000 wa maeneo ya Isese Milimani. Na mradi huu umegharimu shilingi milioni 400. Mradi wa tatu ambao umekamilika ni mradi wa Nzove Isese ambao unahudumia wananchi wapatao 4,000 na tumeujenga na kuukamilisha kwa gharama shilingi milioni 830. Mradi huu unahudumia wananchi wa Isese ya chini, Itua, Shewa, Ijombe na Mwakibete. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miradi hii mitatu ambayo imekamilika imeweza kutuongezea uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 13 kwa siku, na kwa hiyo kupandisha uwezo wetu kutoka lita milioni 38.5 za mwaka 2018 mpaka kufikia lita milioni 51.5 hadi sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mamlaka inaendelea kutekeleza miradi mingine mitatu ambayo ni mradi wa Ntangano ambao unakadiriwa kuzalisha maji lita milioni 1 kwa siku na utahudumia maeneo ya Ikanga, Iganjo na Mwahala. Lakini pia inaendelea kutekeleza mradi wa Irunga ambao unakadiriwa kuzalisha lita milioni 10 kwa siku na unalenga kuwahudumia wananchi wa Iwambi, Maziwa, Sistira na Mbalizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile tunaendelea kutekeleza mradi wa Nzove Iyela chini ya programu ya Uviko 19. Mradi huu unatarajia kuzalisha lita milioni 4 kwa siku na unatarajia kuhudumia wananchi wapatao 45,000 wa maeneo ya New Forest, Simike, Iyunga na Iwambi. Mheshimiwa mgeni rasmi, miradi hii inayoendelea ikikamilika, tutaweza kuongeza uwezo wetu wa kuzalisha maji kwa lita milioni 15 kwa siku, na hivyo uwezo wetu wa kuzalisha maji utapanda kutoka lita milioni 51 kwa siku hadi kufikia takribani lita milioni 66.5 kwa siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukifikia hatua hii tutakuwa na uwezo sasa angalau wa kuzalisha asilimia 74 ya mahitaji ya maji katika eneo la huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, unaweza ukaona kwamba pamoja na miradi hii iliyokamilika na inayoendelea, bado tunayo akisi ya takribani lita milioni 23.5 kwa siku ili kuweza kufikia mahitaji ya wananchi ya sasa ya takribani lita milioni 90 kwa siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuondokana na nakisi hii, ndio maana tumekuja na usanifu na ubunifu wa mradi mkubwa wa kutoka mto Kiwira. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu ambao ni wa saba ulipangwa kutekelezwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba changamoto ya maji katika jiji letu na maeneo mengine tunayoyahudumia inakuwa ni historia. Mheshimiwa mgeni rasmi, chanzo cha maji cha mradi huu ni mto Kiwira uliopo katika wilaya ya Rungwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unakadiriwa kwamba unaweza ukazalisha lita takriban milioni 131 kwa siku. Na kwa misingi hiyo unaweza ukaona, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba kwa kukamilishwaji wa utekelezaji wa mradi huu changamoto ya maji katika maeneo yetu inaenda kuisha, kwa sababu mradi huu pekee una uwezo wa kukidhi mahitaji ya maji ya sasa katika jiji letu la Mbeya, lakini pia na maeneo tunayoyahudumia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unatarajiwa kujengwa kwa kipindi cha miaka miwili kuanzia mwezi Julai 2022 hadi Juni 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na ukubwa na umuhimu wa mradi huu, utekelezaji wa mradi huu utasimamiwa na mhandisi mshauri ambaye majukumu yake yamegawanyika katika awamu mbili zifuatazo. Awamu ya kwanza itakuwa ni kufanya mapitio ya usanifu wa mradi. Mradi huu ulishafanyiwa mapitio, lakini mhandisi mshauri itabidi ajiridhishe na usanifu huu ili aweze kuumiliki mradi wenyewe, lakini aweze kusimamia kwa ukamilifu. Lakini pia atakuwa na kazi ya kuandaa vitabu vya zabuni kwa ajili ya kumtafuta mkandarasi. Na jukumu la tatu katika awamu ya kwanza itabidi sasa kuongoza mchakato wa kumpata mkandarasi wa ujenzi. Awamu ya kwanza itafanyika ndani ya miezi 6 na inatarajiwa kukamilika mwezi Agosti 2022. Awamu ya pili itajumuisha kazi zifuatazo: kusimamia ujenzi wa mradi, lakini hatimaye kuweza kukabidhi mradi kwa mshitiri ambaye ni Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Awamu hii inatarajiwa kutekelezwa kwa kipindi cha miezi 24 kuanzia Agosti 22 hadi Julai 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, utaratibu wa kimanunuzi wa kumpata mhandisi mshauri wa mradi huu umekamilika na kampuni ya Lamea Consulting Engineers T Limited ya sanduku la posta 32334 Dar es Salaam imeshinda zabuni ya kusimamia utekelezaji wa mradi huu kwa gharama ya shilingi bilioni 2.216 bila kodi ya ongezeko la thamani. Hivyo kupitia hafla hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutashuhudia utiwaji wa saini wa mkataba wa kusimamia mradi huu kati ya mamlaka yetu ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya na mhandisi mshauri. Mheshimiwa mgeni rasmi, bodi ya wakurugenzi, menejimenti na watumishi wa mamlaka tunatoa shukrani kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kugharamia utekelezaji wa mradi huu ambao ni mwarobaini wa tatizo la maji katika jiji la Mbeya na maeneo ya jirani. Aidha, tunaishukuru Wizara ya Maji chini ya Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso mbunge, waziri wa maji, na Katibu Mkuu Mhandisi Anthony Sanga kwa kuridhia utiwaji wa saini wa mkataba huu na kwa kutoa fedha za utekelezaji wa miradi ya maji inayolenga kuondoa changamoto ya maji katika maeneo yetu. Vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru uongozi wa wilaya na mkoa wa Mbeya chini ya Mheshimiwa Comrade Juma Zuberi Homera, mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya, kwa kuendelea kufuatilia kwa ukaribu utekelezaji wa mradi huu muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho lakini sio kwa umuhimu, tunakushukuru wewe Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji kwa kutenga muda wako adhimu Na kuja kuwa mgeni rasmi katika tukio hili la utiwaji wa saini wa mradi huu. Ni imani yetu kuwa wadau wote wa mradi huu tutaendelea kushirikiana ili mradi huu ukamilike ndani ya muda uliopangwa na kwa kuzingatia viwango vya ubora. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha.
Tutamlinda na kumtetea.
Mama Samia wetu,
Tutamlinda na kumtetea.
Mama Samia,
Tutamlinda na kumtetea.
Mama Samia wetu,
Tutamlinda na kumtetea.
Tutampango,
Tutamlinda na kumtetea.
Mpango wetu jamaa,
Tutamlinda na kumtetea.
Majaliwa,
Tutamlinda na kumtetea.
Kassim Majaliwa,
Tutamlinda na kumtetea.
Asante kuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais amekuwa akiibua ndoto ambazo wengi walidhani tutaishia kupiga siasa. Wengi wanasema maji ni siasa, lakini mama tunamuona anakwenda kwa vitendo. Miradi mingi. Wakati tunapokea hii wizara, mimi na Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso tulikuta miradi kichefuchefu zaidi ya 100. Lakini hapa tunavyoongea miradi zaidi ya 80 si kichefuchefu tena, na sasa inatoa huduma ya maji. Lakini tunapata wapi nguvu ya kushughulika kiasi hiki? Ni kwa sababu ya Mheshimiwa Rais anatusapoti kama wizara, tunapatiwa fedha, tunapata wepesi wa kufanya kazi. Mama Samia oye! Mheshimiwa, nukta tano zilizopatikana bado hazitoshi. Kazi zinaendelea site, na tumshukuru Mheshimiwa Rais ameendelea kutupatia fedha. Tumshukuru Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso. Hizi fedha hajataka kuzikumbatia hadi mwaka wa fedha uje umuishie, amezikumbatia mafungu. Amekuwa akisaini na kuruhusu katibu mkuu aweze kuzielekeza kwenye kazi mbalimbali. Leo tunaongelea kuzalisha lita 66.5. Tumefika asilimia 74. Lakini tukumbuke hapa ndani ameongea mwenyekiti wa CCM mkoa. Ilani inatutaka kufika mwaka 2025 maeneo ya miji kama hapa Mbeya mjini, basi watu wapate maji kwa asilimia 95. Na kwa maeneo pembezoni mwa miji ambapo ndugu zetu wa RUWASA wanawajibika, basi asilimia 85 wananchi waweze kupata maji. Tunafahamu hakuna muujiza wowote utakaotupelekea kufikia hizo asilimia za upatikanaji wa maji, isipokuwa ni nia thabiti kama alionayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na sisi watendaji huku chini kufanya kazi kwa nidhamu, kufanya kazi kwa bidii, ili kuona kwamba yale matarajio tunayoyapanga tukikaa kwenye vikao vyetu tuyapeleke kwenye utekelezaji kule site. Kwa usainiji wa mkataba huu na mhandisi mshauri ambaye tunamtarajia baada ya miezi 6 sasa atupatie mkandarasi aingie kazini hapo mwezi wa 8, basi tunaiona nuru kwenye mkoa wa Mbeya. Kama alivyoongea Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuna kila sababu ya kumpongeza mbunge wa jimbo Daktari Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekuwa na wabunge kabla yake, lakini haya yote hayakuwezekana. Kwa hiyo huu inadhihirisha huu ni uwezo wake binafsi wa kuweza kusukuma mambo ya kimaendeleo yaweze kusikilizwa na kusikilizika na kuweza kutendewa kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hapa ninampongeza Mheshimiwa mbunge wa jimbo kwa namna alivyoweza kusimamia na hatimaye leo tumeweza kuingia kwenye hatua kubwa sana ya utekelezaji wa huu mradi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, viongozi wameongea hapa. Sisi wasimamizi wa Wizara ya Maji sio viziwi, sio vipofu na hatuishi mbinguni. Tunaishi hapa hapa chini ya jua, tunazifahamu changamoto za maji, tunaona kwa macho yetu.
Tunapoleta miradi midogo midogo, maana yake tunapunguza ukali wa ile tatizo la maji kwa muda uliopo, kwa sababu fedha ambazo Mheshimiwa Rais anazitafuta kwa nguvu yake yote, hatuwezi tukakimbilia kwenye miradi mikubwa kama huu alafu tukabeza miradi ile midogo midogo kwa kusema kwamba miradi midogo midogo labda usimamizi wake ni shida. Sisi kama wizara tunafahamu hiyo changamoto, lakini tunaruhusu miradi midogo midogo kutangulia. Kwanza tunapoza ile tatizo ukubwa jinsi ulivyokuwa, ukishapozwa sasa ndio tunakuja na hii miradi mikubwa, miradi ya kimkakati. Na hii miradi iko maeneo yote ambayo tuna mito mikubwa kama Kiwira, lakini tuna maziwa makubwa kama Ziwa Nyasa, Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria, lakini vile vile tuna mito mikubwa kama Mto Ruvuma. Hayo yote kama wizara tunayaangalia, na kadiri tutakavyoendelea kupata fedha, basi tutaendelea kusisitiza miradi mikubwa kama huu mradi wa Kiwira. Nimeona niweke vizuri kwa sababu Mheshimiwa DC wa Rungwe aliona kama miradi midogo midogo wakati fulani huenda, wakati wengine mahala pengine maji yanakauka, lakini wakati wa masika maji yanatibuka kwenye mito, na namna ya kuyatibu yaweze kuwafikia walaji wa mwisho ambao ni wananchi wetu, yanakwenda yakiwa wakati fulani machafu, mekundu kwa ajili ya udongo unaoshuka kutoka juu huko milimani kuelekea kwenye vyanzo vyetu. Lakini haya yote kama wizara tunaendelea kuona njia bora za kitaalamu za kuhakikisha maeneo yote ya Tanzania, iwe kiangazi iwe masika, maji safi na salama na ya kutosha yaweze kupatikana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nipende kumgeukia kidogo mhandisi mshauri, na mimi nakupongeza sana kaka yangu kwa kupata hii nafasi, kwa sifa ambazo zimekuwa zikisemwa juu yako. Tunaamini hauendi kutuangusha, tunakutegemea sana. Wewe ndiyo pressure ambayo tunaitarajia mkandarasi asitusumbue, aweze kuzingatia vigezo na masharti, lakini vile vile kumpata mtu sahihi mwenye uwezo, na isiwe tu kwa sababu ya kufahamiana, urafiki, lakini uwe rafiki yako awe mnafahamiana, uwezo ndio jambo la msingi ambaye hatatuangusha. Na tukishampata mkandarasi mwenye uwezo, sisi kama wizara tutahakikisha hatui kikwazo kwenye malipo. Mheshimiwa Rais anatupatia fedha na mradi mkubwa kama huu wa Kiwira tutausimamia kuhakikisha fedha zilipwe kadiri certificate inavyokuwa raised, basi italipwa ili kazi zisisimame, ili kufika 2024 Julai tuje tuitane tushereheke na wananchi wetu, kwa sababu tutakuwa tumetatua tatizo zaidi ya mahitaji. Maji yatakwenda kupatikana Mbeya zaidi ya 100%. Na baada ya utekelezaji huo, fezi zitakazofuata sasa Mbeya imeshashiba. Ninaamini ukifanya vizuri huenda utakuwa mhandisi mshauri wa kudumu, kwa sababu tunahitaji Mto Kiwira utumike kusambaza maji kwenye mawilaya mengine, maana huu mradi ni maalum kwa Mbeya mjini kwa sasa hivi, lakini muda utakavyokamilika huu 2024 ama katikati, kadiri ambavyo Mheshimiwa Rais ataendelea kutupatia fedha sisi wizara, basi tutasambaza maji maeneo ya jirani kama Chunya, huu mradi unawezekana, Songwe inawezekana, lakini vile vile na maeneo yote ambayo yatakuwa karibu na Mto Kiwira. Hivyo mimi nikutakia kila laheri na utekelezaji mwema, utekelezaji uliotukuka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wengi wametoa pongezi mbalimbali. Nisiwe mchoyo, kipekee kabisa kwa moyo mkunjufu naomba nimpongeze kwa dhati ya moyo wangu CPA Kayange. Toka tarehe aliyoingia Mbeya amekuwa ni tiba na sio kichomi. Maana wakati anaondolewa aliyekuwepo tukasema Mbeya itakuwaje? Mbona tulidhani tuna mtu sahihi?
Kumbe kuna watu sahihi wametulia pia mahala pengine. Na sifa ambazo nimezipata kituo ulichotoka, ninaiona Mbeya itakuwa Green City kweli kweli. Hongera sana MD Mbeya CPA Kayange, kazi yako ni njema, kazi yako tunaitambua. Tunayaona mageuzi makubwa yanakuja kwenye sekta ya maji Mbeya, na nikupongeze kwa kutoa mashirikiano na management yako. Yaani sura zao zinaonyesha ushirikiano usio na mawaa. Hongera sana, hongera sana. Tunawatakia utekelezaji mwema, tuendelee kushikamana ndugu zangu. Maeneo ya kazi tukishikamana vizuri, tuna uwezo wa kufanya vitu ambavyo wengine hudhani ni vya kufikirika, kumbe vinawezekana. Tupige kazi, tulete mabadiliko ndani ya sekta ya maji, tulete mabadiliko katika jiji la Mbeya, tulete mabadiliko ndani ya mkoa wa Mbeya. Lakini napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wangu Jumaa Hamidu Aweso. Ni kijana, ni machachari, hajawahi kupoa. Yeye ni kazi kazi. Na miradi ni mingi ambayo sasa hivi haikutarajiwa, lakini sasa inaingia kwenye utekelezaji. Juzi tumeweza kusaini mikataba mingine pale wizarani, miradi zaidi ya 80. Yote hii ni kuona imetawanyika mikoa yote na tunaenda kumtoa ndoo mama kichwani kwa matendo. Kwa hiyo tumuombee sana Mheshimiwa Waziri, Mungu ona hizo chati zilifika. Tutaendelea kulenda kusukuma, tutaendelea kufanya jitihada, na tayari mezani ni siku mbili tu nafikiri tuliwasilisha ombi la huu mradi. Tutarajie kama milioni 500 hivi za awali ili kazi ziweze kuendelea. Waheshimiwa wakuu wa wilaya mlioweza kushiriki na wale walioshindwa kwa shughuli mbalimbali, tunawashukuru nanyi kwa namna ambavyo mmeendelea kutushika mkono kwenye maeneo yenu ya utawala. Tumewaagiza mara nyingi mameneja wetu wa wilaya wa maji wawe karibu na ofisi zenu. Majibu tunayoyapata ni positive, ushirikiano ni mkubwa sana. Tunaomba tuendelee kushirikiana, kwani kazi ya Mama Samia ni kazi yetu sisi sote, na ninyi ndio wasaidizi wa karibu wa Mama Samia, ndio wawakilishi wake. Tunawashukuru, tutaendelea kuwa nanyi ili kuhakikisha huduma ya maji katika wilaya zenu tunazitendea haki, na wakati huo tutakuwa tumemtendea haki Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anachukizwa kuona mwanamke kabeba ndoo kichwani. Hii sentensi ukimkuta anaiongea yeye, unaweza ukaingia chini ya meza. Anachukizwa na hataki, unamwona kabisa usoni hataki. Na hii inatupelekea sisi wasaidizi wake tusilale, tukimbie hapa na pale kuhakikisha tunawatua kina mama ndoo kichwani kwa kuwasogezea miradi mikubwa na midogo ili huduma ya maji iendelee kukaa vizuri.
Ikitoka hapa kwa dadangu hapa lisikilizwe zaidi. Mradi huu pia nimpongeze sana CPA Kayange. Jamaa sijui nimzungumzieje, lakini sina cha kusema ila namwombea tu. Timu iliyoko ya Mbeya ya maji, kuanzia mkurugenzi wa maji na meneja wa RUWASA, wote wako vizuri sana, Mheshimiwa Naibu Waziri. Mimi kwangu hata ukiwapigia usiku wa manane wanapambana, wanafuatilia hilo jambo. Injinia Hansi yuko wapi? Yule pale. Wanafanya kazi. Na ndugu yangu Kayange anafanya kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, tufikishe salamu kwa Mheshimiwa Waziri pia. Hii timu imekamilika huku. Iacheni ifanye kazi, tufikishe mradi hapa mjini. Unajua wakati mwingine watu wanasubiri mtu akifa anasema wewe marehemu alikuwa anapenda sana kukaa pale. Sasa itakuwa sio sawa. Zaidi ya wananchi 156,000 wanapata maji safi na salama. Na hiyo kazi imefanywa na ndugu yetu Kayange pamoja na Wizara ya Maji. Asanteni sana viongozi. Lakini miradi inayoendelea zaidi ya bilioni 5 na milioni 700 katika eneo la Ntagano, Ilunga na Nzovwe Iyela. Sasa hapa Mheshimiwa Waziri, wananufaika wananchi 136,000, lakini miradi inaendelea kujengwa. Sasa ninaombi kule Iwambi Kila siku napata meseji za wananchi wanakosa maji, lakini kuna mradi wa Ilunga niliutembelea jana, mlitupa milioni 800, tumepata, tunashukuru, lakini maji yanakaribia kufika kwenye tenki, mkandarasi anaendelea kufanya kazi yake vizuri. Tunaomba hizi bilioni 2 ambazo tumeomba mtufikirie basi angalau ili kazi iweze kuendelea, kwa sababu hizi bilioni 2 tukipata Iwambi na Mbalizi tutakuwa na maji ya uhakika, na pale miundombinu ipo, ni kuongeza tu kile chanzo cha Ilunga ambacho kwanza kule kwenda kwenyewe ni kwa miguu, hakuna gari inafika kule mlimani. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana mamlaka ya maji namna ambavyo wanafanya. Basi nisingependa nizungumze maneno mengi sana. Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri.